Ya Citizen.
Waathiriwa wa maandamano waliopinga mswada wa fedha mwaka uliopita pamoja na maandamano ya Sabasaba mwaka huu bado wameathirika vikali kufuatia majeraha waliopata na makovu waliosalia nayo. Baadhi yao bado wanahofia usalama wao huku wakiendelea kupokea matibabu na hata ushauri nasaha nyumbani. Hii leo mwanahabari wetu Ode Francis anaangazia madhila ya waandamanaji watatu kutoka Ngong, Dandora na mtaa wa Donholm hapa Nairobi ambao wangali na risasi ila wana matumaini ya serikali kuwapa fidia waandamanaji.
Ni mwaka mmoja baada ya kisunzi cha maandamano kugubika taifa, raia wengi waliojitokeza kupinga jinsi serikali ilivyokuwa ikiendesha mambo na mswada wa fedha waliohisi unawakandamiza wakikabiliwa na kuuawa kwa mtutu wa bunduki. Kennedy Mainge Emara anayeishi mtaani Donholm anauguza majeraha ya risasi 8 huku moja ikisalia kifuani mwake. Alipigwa risasi katika maandamano ya tarehe 25 mwaka jana.
Askari ndio walijua sikuwa alive, niko alive. Walijua mimi siko alive because like nilijifanya like nimezirai, nimekufa ndio wasinishoot. Juu watu walikuwa kando yangu wote walikuwa wamepass. So wangeona mimi bado still niko alive wangenishoot. Because walikuwa ndio wakipiga watu hivi wanapiga wasee.
Na yale ya kumbukumbu za Sabasaba.
Askari walikuja all of a sudden na venye walikuja niliinua mkono juu na nikapiga magoti nikamwambia, "Please don't shoot me." Venye niliinuka niliwaambia, "Please don't shoot me," yule askari alinipiga risasi hapa. Pa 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 pa. Nilienda theater wakamanage kutoa 6 bullets, but hiyo moja hawakumanage kuitoa, niambia mahali iko at a risk place.
Katika mtaa wa Dandora, Janet Olo anatembea na risasi mguuni mwake licha ya shida anazozipitia baada ya kushindwa kugharamia upasuaji wa kutolewa risasi hiyo hospitalini.
Ikapigwa picha ikapatikana ya kwamba rubber bullet imeingia ndani, iko kwa thigh, na walisema haiko karibu na bone.
Mtaani Ngong, mwendeshaji wa bodaboda Joseph Kiarie alijipata na majeraha mawili mkononi na upande wa kushoto wa kifua chake. Alikuwa kwenye maandamano ya Sabasaba mtaani Ngong.
Nilistukia niko Kenyatta. Yeah. Kenyatta wakaenda wakaona mahali ilitokea, so hawakuangalia hii yenye iko hapa. Nikifanywa dressing, huyo madamu akaniguza, akaniuliza nini iko hapa. Ndo nilikuja nikatafuta daktari wa huku, akanitoa hiyo risasi. Hiyo risasi ndio hii.
Wote wanadai kuwa hawakuripoti visa hivi kwa kuhofia kitakachowafika baada ya kuripoti. Wanahisi vipi kuhusu azma ya serikali kuwafidia waathiriwa wa maandamano?
Compensation, unajua gava ni ile ile tu. Watu wakiweza fanya hivyo bado inaweza kuwa tu sawa.
Huku serikali ikipania kufidia waandamanaji waliopigwa risasi na hata kujeruhiwa, kinachosalia ni kitendawili cha kujua wale waliopigwa risasi wako wapi na iwapo waliripoti ili kuweza kupata nafasi ya kufidiwa. Ode Francis, Runinga.